Mambo vipi mtaalamu?
Niambie dede.
Kama kawa fresh kabisa bwana.
Uko poa? Tayari.
Tupe mrejesho wa Israeli kidogo, Yerusalemu, Galilaya, wapi ulitembelea?
Nimetembea nchi kama tano hivi. Ya, lakini kubwa nimeenda kufanya ibada kidogo.
Ndio.
Ay, unajua maadui ni wengi. So kwenda kupata ibada kidogo ilikuwa ni jambo muhimu. Yeah.
Maadui ni wengi kwenye engo ipi? Manake wa kiroho au wa kimwili?
Kila kitu. Kila kitu. Wale ambao tunawaona na wale ambao hawaonekani. Kwa hiyo naenda kufanya ibada kidogo ni jambo la muhimu.
Ndio. Wakati unaondoka bwana, kuna tathmini ambayo ulitoa ilikuwa gumzo sana kabla Yanga alikuwa anacheza mchezo wa playoff na timu ya Tunisia. Baada ya kurejea kwanza kuna taarifa ambayo ulisema Yanga haiwezi kwenda kule labda kutoka na matokeo. Ikawa gumzo sana. Bahati nzuri Yanga kule akapata matokeo ugenini, nadhani kwenye mitandao kule ikawa gumzo sana, watu wakiku na picha yako ile ikatembea. Una lipi la kusema mwenyewe umerejea sasa?
It's a challenge. Sio? It's a challenge. Challenge ambayo nimewapa Young Africa. Yes, walipaswa kwenda kuni prove wrong. Yeah. Na of course hata taarifa kutoka kwao wanasema waliyatumia yale maneno kama sehemu ya inspiration kwa kikosi, na mwisho wa siku wakaenda kupata matokeo ambayo mwisho wa siku wote tuna enjoy, tunafurahi kwamba Young Africa amekwenda hatua ya makundi. Timu kubwa kama Yanga inastahili kuwepo kwenye nafasi kubwa kwenye international competition kama Champions League, kama kombe la shirikisho. So tunafurahi kwamba Yanga wamefanikiwa kufanya hivyo.
Ndio.
Yeah.
Unajisikiaje kijana mdogo kama wewe kuona kwamba taasisi kubwa kama Young Africans inaweza kutumia maneno yako kama unavyosema kuhakikisha kwamba inakuwa ni motivation kwao kuweza kufanya vizuri?
Kwanza mimi sio kijana mdogo, Sadede. Mimi sio kijana mdogo. Unaelewa? Mzee wa Jambia ni taasisi kubwa. Unaelewa? Mimi ni taasisi kubwa. Na kuna baadhi ya watu walijaribu kutengeneza maneno eti Mzee wa Jambia una followers kidogo, huwezi kutoa maneno ya ku inspire kikosi cha Yanga. Lakini mwisho wa siku unaona kwamba hawa watu akili zao hazifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu mwisho wa siku ni mimi, sio? Yani uwezo wa kutoa neno la kuinspire watu, unaelewa? Haijalishi uko na followers wangapi kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye nini, sio? Yeah. Mwisho siku ni wewe na capacity yako, sawa, na kile ambacho uko nacho kichwani, sio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nafurahi kama imekuwa ni hivyo, na mwisho siku lengo limefanikiwa.
Ndio.
Yeah.
Sasa hivi kwenye taifa wanasema memes kama sijakosea, ambayo ni maarufu zaidi ni ya Mzee wa Jambia. Ile bwana, kama unashangaa hivi Yanga itaingia makundi, nadhani umekutana nayo. Huwa unajisikiaje unapoona watu wanaitumia ile, na huwa watu wengine wanakutumia kwenye magrupu ambayo upo pia unaiona?
Ni kitu kikubwa, umeelewa? Yes, ni kitu kikubwa. Mzee wa Jambia ni jambo kubwa, sio? Yeah, kwa hiyo unaona watu wanatumia inakwenda kwangu ni kitu kikubwa, sio? Yes, ni kitu kikubwa. So
Kwa unaipokea kama faraja.
yeah, mimi unajua nilivyo, reaction yangu kwenye kitu chochote, mimi niko very positive. So nilivyoiona nikaiona positive, nikacheka kama ambavyo watu wanaitumia kufurahi, kucheka. So good kwangu.
Baadaye tunaenda kutazama mchezo wa Dar es Salaam Young Africans. Leo nadhani akishinda anakuwa na unbeaten ya 49. Yanga kwa tathmini yako msimu huu anaweza kumaliza tena ligi kuu soka Tanzania bara bila kupoteza mchezo wowote?
Kiangalia Yanga atafungana nani msimu huu? Mimi sioni. Unaelewa?
Yeah, so inawezekana ikatokea siku hiyo ikawa kama surprise. Sio? Ikaja ikatokea timu ambayo hatukuitegemea ikaja ikamfunga Yanga. Lakini so far nikiangalia kwa namna ambavyo wanacheza, kwa kikosi ambacho wako nacho, inawezekana Yanga pia wakaenda msimu huu bila kufungwa. Yaani uwezekano huo upo kwamba Yanga msimu wa pili wakamaliza wakiwa ni unbeaten. Uwezo huo upo kwa namna ambavyo timu yao inaonekana.
Ndio.
Yeah?
Bwana mzee wa Jambia, tunakushukuru sana kutoka Jerusalemu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Bingwa upo?
Ndo nimekuja nayo.
Eh?
Ndo nimeenda nayo, nimekuja nayo.
Ah.
Ndo nimesafiri nayo, nimerudi nayo.
No doubt.
Na lengo ni kumaliza msimu unbeaten.
Eh.
Sio tu kutetea ubingwa, lengo ni kumaliza msimu unbeaten.
Eh. Eh. Unakoshindwa kumaliza unbeaten inakuwa nini yani?
Eh?
Kikosi kibovu?
Msiba.
Eh?
Msiba. Unakuwa ni msiba.
Eh.
Unakuwa ni msiba. Lengo sio tu kutetea ubingwa.
Eh.
Lengo ni kumaliza ligi tukiwa unbeaten.
Mm.
Ah, kabisa.
Sio kuvuliwa.
Sio kuvulia ubingwa, ni kumaliza ligi tukiwa unbeaten.
Eh. Kila la heri bwana.
Haya noma.
Ah.